Inaba mtini na madiba, mizima Kariakoo, mizima Mbagala, msaidieni mjukuu wenu.
Usisahau na mizimu ya Kyela, maana unatajataja tu za hapa hapa.
Hivi Kyela kuna mizimu?
Iko mingi tu.
Unajua makanisa toke. Mizimu ya Kyela wakina mwaka mwanini?
Mwakagila.
Msaidieni mjukuu wenu. Mjukuu, elezea shida yako na mizimu itakusaidia.
Shikamoni wazee.
Ah bana.
Uzee huu utatuua sasa ndugu yetu. Ungeelezea shida tu. Sisi ni vijana wadogo kabisa.
Vijana wadogo ambao Tumepanga single room, sabufa kubwa, sawa.
Tumepanga single room.
Moto tunapeleka, yani ni hatupumziki kiufupi.
Yaani tumejikamilisha tuna
Sasa mimi lakini na mimi naamini hapa mnafanya na maajabu ambayo sisi binadamu wa kawaida hatuwezi kufanya.
Kitanda ukikimbie wewe.
Ndio kabisa. Maana hakuna kinachoshindikana chini ya jua.
Hapa hamna kinachoshindikana. Kama Yesu aliweza kukubadilisha maji yakawa mvinyo, sisi na gana nini tushindwe?
Sawa sawa.
Kama aliweza kubadilisha ule mkate mmoja sijui na nini na samaki mmoja, watu wote wakala wakashiba.
Kama huna details usio unaongea.
Mambo ya Yesu.
Samaki walikuwa sijui ni wawili wa nani, mikate mitatu sijui samaki walikuwa hivyo.
Lakini wakashiba watu wote.
Sasa usianze kutaja, mtu ataona kama vile tuwadanganya eti sijui samaki mmoja
Itabidi utaje kabisa na kifungu kama ni Yeremia au Yusufu.
kifungu kama hamnaga kifungu cha Yusufu.
Sawa.
Kumbe hadi waganga mnasoma Bible.
Sasa jamani, sasa wewe mimi nimezaliwa kanisani kabisa.
Sasa si acha.
Hapa sasa naamini shida yangu itatatuliwa. Mimi bana, shida yangu mimi nina mimba ya pawa, ila baba mtoto
Okay. Ila wauni wako fast.
Kwa tayari yani hapo hamna jinsi ya kudanganya, yani ushafanya.
Twende.
Endelea tu.
sasa, baba mtoto ni Mtanzania.
Sio kufanya tu, yani bila kuenda.
Okay, bila kinga sawa.
Mimba hii baba mtoto ni Mtanzania, lakini mimi nataka mtoto nikimzaa awe Mmarekani.
You cannot be serious.
Kwa babake kumekucha. Humo tu.
Sasa hapa tuendelee kuongea kama waganga kweli?
Ina umuhimu gani? Yafaa nini kuongea kiganga kama unaongea mambo ya kishenzi? Mambo ya kifala kiufupi.
Yaani huyo baba wa hiyo mimba ni Tanzania. Alafu nataka mtoto ukijifungua we
Awe meti.
Awe Mmarekani.
Dada, wewe tamaa zako zimezidi.
sijui Marekani ya, kuna sehemu hapa Tanzania ni Marekani au Marekani ya kule kabisa Asia.
Wewe tamaa zako sio za kawaida.
Marekani huko kwa Trump.
Wewe unakaa sehemu gani?
Cheki, yani confidence, yani sura na confidence na anavyoongea, yani ujinga. Hamna combination mbaya kama ujinga na confidence eti kwa Trump unaonyesha hivi mikono ili iweje?
Wewe unakaa sehemu gani?
Mbagala rangi tatu.
Ubadilishe zote za Marekani.
Labda tukupe tu rangi, lakini mtoto kwa Marekani haiwezekani.
Hizo rangi tatu ndo zibadilike kwa Marekani.
Yaani ndo huyo mtoto awe Marekani anayekaa Mbagala.
Ndio.
Mbagala.
Babake na huyo mwenye mimba anakaa wapi?
Eti haya, bahati mbaya unazaa mtoto umekasomesha kama kwa bodaboda.
Ni kabodaboda.
Kwa bodaboda Marekani.
Au Marekani bodaboda.
Marekani bodaboda.
Huyo babake baba huyo hiyo mimba anakaa wapi?
Mabibo.
Kwa babake. Jamani mabibo, jamani mabibo. Kuna maanisha Marekani atakuwa anatoka pale Mabibo anaenda pale Riverside kununua malaya.
Hivi unachokiongea unakisikia, lakini
Kifupi wanaongeza Marekani ambaye ananunua wanawake Riverside.
Sasa nyie ni waganga, mnafanya maajabu.
hata kama
Wewe vaa viatu vyetu. Okay, sawa vinanuka, it's okay, vivae hivyo hivyo.
yaani wewe mtu anakaa Mbagala.
Wewe ulishajichanganya, ulishapokea huyo mbongo wa kuzalisha. Pokea huyo msukuma wako. Sawa.
Dada, Mungu hakupi unachotaka, anakupa unachostahili.
Wewe unastahili msukuma.
Pengine
Sasa kazi ya mizimu ni nini?
sasa mizimu ndio iende kwa Trump sasa hivi.
Kazi. Yaani kazi ya mizimu. Wewe mizimu inaweza kumsogelea Trump. Ni mtu anaongea, I am, we are, we are.
Okay, wewe
Wewe utamweza ule mtu.
kwa kile wewe unadhani sisi tungekuwa na uwezo wa kwenda Marekani chapu hivi tungeendelea kukaa huku polini?
Ungetukuta hapa.
Vitu vingine wadada, ombeni kitu ambacho kiko ndani
Don't lie.
Ambacho kipo cha kawaida.
ya uwezo wako. Labda wewe tusaidie kwamba huyo mtoto tunataka kujua labda ni wa kike au wa kiume.
Hiyo pia siwezi.
Tuende tukacheki ultrasound.
Hiyo nayo hatuwezi.
Sasa hiyo si mtaenda tu hospitali, kuna haja ya mganga.
Hiyo hatuwezi. Labda tumeme ambacho tunaweza zaidi, labda kumuongezea huyo mtoto miguu, huenda akana masikio saizi. Mimi nizame humo ndani kwa njia zangu. Sawa. Nikawekee miguu, nikawekee miguu, nikawekee miguu, sawa. Nikitoka hapo nikawekee macho, nikawekee macho, nikawekee macho. Tukitulia kidogo, sawa.
Sasa hizo ni tamaa hizo.
Sasa hii
Za kimwili.
Na huyu kama ana mimba maana yake tayari ina miezi mingapi?
mitano.
Kwa wangapi? Ina maana ule wa 10 sisi tunafanya mambo ya maana.
Ya mambo, sisi tunapambana mambo ya maana, mara akatokea haya na haya, nyie mnafanya mapenzi.
Wow. Mambo ya uchaguzi hapo. Ndo akawa na nanili. Da.
Watu wanaumia, wengine wanafanya hivi, nyie mpo.
Basi kama hiyo imeshindikana, mi bana na ofisi yangu. Basi yani wao wanakuja tu wateja hata kupiga story kama hawataki kuja kufanya makeup.
Aha.
Hiyo si rahisi.
Hilo sawa. Hilo rahisi. Hata sisi wenyewe ndio tunakuja tukitoka Kilingeni tunakuja.
Kuhusu hapo tutakuwa kuja sisi wenyewe.
Sasa nyie mkija kupiga story ya ofisi ya makeup tutapiga story gani?
Sisi kuleta wateja.
Si jamani, si story tu jamani.
Ina maana makeup sisi hatupigwi.
Sasa tuweke tunatupiga tu makeup.
Mbona tumeona tu wakina Anko nani wana makeup usoni.
Makeup sikuongeza nani? Hai.
Sasa na wewe nao unamtamaniki sana yule kaka.
Au mnisaidie Cardi B aje afanye makeup ofisini kwangu.
You cannot be serious.
Wewe dada ni wewe, tamaa zitakuua haki ya nani? Yaani dada ni ana tamaa za kimwili.
Wako wengi. Labda tumletee Mama Amina.
Sasa Cardi B na Mama Amina wapi na wapi?
Sasa Cardi B si tumtoe wapi?
Mm.
Sasa si ndio mnafanya uganga?
Mama Amina ndo Cardi B wetu Bongo.
Si ndio mnafanya uganga na uchawi?
Eh.
Basi hata
Na
Eh?
Hamisa tu.
nani?
Nani? Hamisa sasa anafanyaga huko makeup huko nchi za watu. Azizi wakiwa na Azizi huko.
Eh.
Ha,
Kuna kapo ziko hapa ambazo unaweza kufanya nazo.
chukua kapo za hapa hapa Bongo.
Eh.
Eliudi na Bite umeshawahi kuwajaribu?
Kwa jaribu Eliudi na Bite.
Bite mwenyewe hapendi hata kuonekana kwenye kamera.
Haya basi vise na vidola.
Ah, hapana, kavika na dharau kale akazi kupiga makeup huko.
Ila hata yule nanili Kiredio hata
Fanya.
Unaweza kupiga makeup ya kumtoa Kiredio kile kisogo.
apige makeup vipi?
Can you? You cannot. Go.
Hawezi.
Go away.
Nanili baki labda kama kuna shida zingine ongea na huyu.
Za kimwili hapa nipunguze nguo
Eh.
Mimi shida zangu mimi zilikuwa hizo tu, kama zilishindikana basi.
tumuongezee mtoto miguu. Okay, sawa. Haya, nitaka nikupe tupu yangu kama zawadi.